Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan sambamba na Dr. Mwinyi na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hakika nchi yetu sasa hivi imeenda katika hali ya kidemokrasia, imepanda zaidi, ingawa waliopita walikuwa wameiacha nchi ikiwa katika hali nzuri ya kidemokrasia, lakini sasa hivi imepanda zaidi na zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila anayekuja apandishe zaidi. Na nimesema haya kwa kuanzia kwanza ili kushukuru nchi ambazo zimetusaidia katika kipindi cha msukosuko ambayo tulipita cha COVID. Ilitusaidia sana upande wa Zanzibar kule, zile fedha zilizokuja kwenye taifa letu la Tanzania, hususan katika ujenzi wa hospitali. Mimi binafsi nimebahatika ndani ya jimbo langu kuwa na hospitali kubwa tu ya wilaya. Namshukuru Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, baada ya kupata ile fedha ya COVID alielekeza kujengwa kwa hospitali ya kisasa ambayo itakuwa ina vifaa vya kisasa, na kwa kweli it's amazing. Tumezoea kule kwetu Pemba, mtu akiumwa kidogo tu lazima asafirishwe aje Dar es Salaam au aende Mnazi Mmoja Unguja, lakini sasa hivi inshallah tunakoelekea magonjwa mingi yatatatuliwa pale pale, kwa sababu tunaona spirit ya rais wetu na kwa mashirikiano yao baina ya Wizara ya Afya Zanzibar pamoja na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafika, na inshallah ni wape tu matumaini wa Tanzania wenzangu, wananchi wenzangu wanaoishi katika mkoa wa Kaskazini Pemba, Pemba kwa ujumla, Zanzibar, lakini hata wale jimbo la Gando, kwamba sisi viongozi wao tunashuhudia viongozi wetu wa juu wanavyojitahidi katika kuweka miundombinu sawa ya kiafya, lakini na sisi tuko katika kuchochea, wasichoke tu kutueleza, kututuma yale ambayo ni ya msingi ambao wao wanayaona, kwa sababu sisi ni viongozi, muda mwingi tuko katika vikao. Kama sasa hivi bunge hili la budget miezi 4 sasa tutaimaliza hapa, na wananchi wanatumisi na wao ndo wanakaa na jamii kule. Kwa hiyo wanaoyaona wasichoke pale wanapopata fursa ya kukutana na sisi au kuwasiliana na sisi kuweza kutushauri, ili tukapigia makelele katika vyombo, kwa sababu wabunge sisi na wawakilishi wa baraza la wawakilishi la Zanzibar, mara nyingi tunapata fursa ya kukaa na viongozi, tuna vikao vingi ndani ya makokasi ya vyama, lakini katika bunge of course kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuyazungumza ndani ya bunge kwa sababu yanahusu moja kwa moja wizara za Zanzibar, lakini pia tunakuwa tunapata fursa ya kuweza kuonana na wenzetu mawaziri, lakini hata katika vikao vyetu na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tunapata kumshauri na kupiga kelele na mambo yanakwenda. Of course mimi kimsingi naona changamoto ni kwanza uboreshaji wa huduma ndani ya mahospitali. Muda mwingine unaweza ukaenda ukamkuta daktari au mhudumu wa hospitali anampokea mgonjwa akiwa unhappy, anakuwa anafokafoka tu ovyo, ile treatment inakuwa ile KYC haimo, ile kwamba know your citizen au know your customer haipo. Yani unakuta mtu anafoka akiuliza kitu kidogo, mgonjwa anafokewa, yani maradhi yanaongezeka maradufu kwa kujisikia vibaya. Ili ni changamoto mimi binafsi nishakutana nalo katika miongoni mwa moja ya hospitali kubwa ya serikali. Nilienda nimevaa kibishororo, mimi ni mbunge, nilikuwa namuulizia mgonjwa mmoja kutoka jimboni mwangu, lakini yule daktari aliyekuwa pale majibu alionipa wala hakusimama kunisikiliza naulizia kitu gani, wala hakuni direct niende wapi kuulizia. Alinipa majibu ya hovyo na alikuwa kama ananinyari kule kwetu tunasema. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinatokezea wananchi. Hata alipokuja akagundua, anapiga hatua kama 10 kwamba huyu nilomjibu anaambiwa na mwenzake yule ni mbunge. Akataka kurudi tena kujibabaisha, lakini wapi, too late, tayari nishajua uhalisia wao ukoje baadhi yao. Kwa hiyo hii isiwe kwamba mpaka unijue cheo changu ndio nipe good treatment. Hapana. Watanzania ndio mabosi, wapiga kura ndio mabosi wanaotuleta sisi katika masuti haya tunavaa kwa ajili yao. Leo akisema hatumtaki huyu anaweka mwingine, ndio hivyo. Halikadhalika na wao wanaajiriwa na sisi ambao tunaisimamia serikali na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo heshima na adabu iwemo katika mataasisi haya ya serikali, hususan kwenye hospitali. Sababu mtu anakwenda pale anaumwa, yuko confused, au anaenda kumwangalia mtu wake yuko confused, anahitaji a sweet tongue, yani neno litakalotoka kutoka kwake liwe angalau lina faraja. Mtu unambembeleza, yani unajifanya kama umepokea mama yako, baba yako mzazi, au kaka yako uliotoka naye tumbo moja, au dada yako. Hivyo ndio tutakwenda. Hilo ni changamoto ambayo lipo hususan Zanzibar. Kuna dharau sana katika mahospitali ya serikali haya, namna gani ya kumreceive.